Unajua maana ya embedded column au ukiambiwa embedded column unaelewa ni column ya aina gani? Karibu. Leo tutaendeleza mwendelezo wetu wa kuziongelea column na leo tutaongelea column according to their function, yani kazi zake. Column za siku hii ya leo tutaongelea ni za aina mbili au za function mbili, ambayo moja inaitwa embedded column na function nyingine inaitwa isolated column. Embedded column ndo kama hii hapo unayoiona, inakuwa imekaa katikati ya ukuta. Embedded column inakuwa katikati ya ukuta na huu ukuta lazima uwe ni sehemu ya load bearing, maanake inakuwa ni structural component ya hii building au ya structure. Kwa structural component ya structure katikati yake ndo kunaweza kukawa na hizi embedded columns ambazo zenyewe pia zitakuwa zinabeba uzito wa jengo katika compression na katika tension. Kwa hiyo ukuta unaoona hapa, tofali zote hizi zimelala, maanake ukuta ni structural, na maanake ukuta ukiwa ni structural, hizi column pia zinakuwa embedded katika ukuta. Hii inasaidia kupunguza gharama za shuttering. Pia inapunguza kosti za kutengeneza shuttering. Maanake ukuta pia unakuwa ni sehemu ya shutter au unakuwa ni sehemu ya formwork ya hiyo column. Huko mbele ulikoziona zile zinaitwa isolated columns, na hiyo inategemeana na design ya jengo lako. Hiyo unayoiona hapo ni isolated column. Inategemeana na design ya jengo lako.